Ya ufunuo.
Mbona unalia sana?
Mungu aje kunichukua hapa kuniombea. Aje kunichukua baba yangu.
Huyu nini? Ni HIV. Eh? Majibu ni negative. Jesus.
Saa ya ufunuo.
Kuna ugonjwa huku? Kana ugonjwa wako ni muda wa kupona sasa. Weka mkono kwenye kifua chako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu ya uaminifu wako ambao Mungu anakwenda kuufanya. Asante kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya watu ambao hospitali imewashinda. Leo kwako yatawezekana, katika jina la Yesu, amen. Unaweza kukaa chini. Mzima.
Mzima.
Ongea kwa sauti. Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Injivai.
Mama yako yuko wapi?
Yule kule.
Nataka akaa tu mama, ina shida. Kaa. Nataka mnaosomesha watoto shuleni au boarding au sehemu nyingine yoyote, kama upo. Huyu mtoto nikutana naye asubuhi leo. Akiwa shuleni, rafiki yake wa mbele akiwa form 4 akamtega viatu. Ni ghafla miguu imekufa kama unavyoiona, hawezi kutembea. Sasa atatembea saizi au leo, lakini vitu hivi mpaka lini? Sijajua kama wazazi wengi walioko hapa huwa wamejiprogram. Kuna somo moja niliwahi kufundisha, somo la familia na watoto. Yaani aina za watoto ambao wapo duniani. Aina za watoto. Nilifundisha kama aina 32 ya watoto. Nikafundisha, nakumbuka aina ya kwanza ya watoto ni mama anayeolewa baada ya kubeba mimba. Yaani sababu ya yeye kuolewa ni kwa sababu mwanaume aliye naye ameshampa mimba. Kwa hiyo ile mimba inakuwa ndio sababu ya yeye kuolewa. Hiyo ni aina nyingine ya watoto. Aina ya pili ya watoto ambao niliwahi kuifundisha ni watoto ambao mama amebeba mimba kwa mume wake, lakini si mtoto aliyekuwa ametarajiwa kwamba mimba inatakiwa iingie sasa, ila kwa sababu ni ndoa, kwa hiyo acha iendelee. Naona na aina yao ya maisha. Aina ya tatu ambayo niliwahi kuifundisha ni mtoto ambaye anazaliwa kabla mama baba wa msichana hawajapokea mahali yoyote kutoka kwa mwanaume, na ina design yao hawa watoto. Aina nyingine ya watoto ambao nilifundisha ni msichana akabeba mimba akaenda kutoa, Alipoenda kutoa mimba ikashindikana kutoka, mtoto akaja akazaliwa. Hiyo ni aina nyingine ya watoto. Ukienda kwenye Biblia hawa watoto wote wapo. Aina nyingine ya watoto ni watoto ambao mwanamke amezaa na mwanaume mwingine, ameenda ameolewa na mwanaume mwingine, halafu huyu mwanaume wakati anamchumbia huyu msichana, huyu msichana anamwambia, lakini mimi na mtoto, utanipenda na mwanangu? Kwa hiyo kwa sababu tamaa ya mwanaume ni juu, sio upendo wa mwanaume, tamaa ya mwanaume ipo juu kwa huyu msichana. Kwa hiyo analazimika kuingia ubia wa kulea mtoto huku akiona anampenda mama wa yule mtoto. Aina nyingine ya watoto ni msichana ambaye katoa mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, then baadaye amekuja ameconceive. Huyu mtoto atakayezaliwa kwenye tumbo la mama aliyetoa mimba moja, mbili, whatever, huyu atakayezaliwa hatakuwa na raha, kwa sababu damu zilizotangulia zinadai kisasi kwa huyu. Hiyo ni aina nyingine ya watoto. Aina nyingine ya watoto ni mwanaume kazaa watoto wake, kaoa msichana ambaye hana mtoto. Kwa msichana anaingia kwenye nyumba anakuta kuna watoto wa mwanamke mwingine wamo kwenye ile nyumba. Alafu anakuja anazaliwa mtoto mwingine wa huyu msichana kuunganika na wale watoto wa mwanaume. Nani ni mmiliki wa moyo wa huyu baba? Aina nyingine ya watoto ni wale watoto ambao wamezaliwa, ugomvi kati ya mume na mke wakigombana wanatukania mimba. Kwa huyu akigomba, mwanaume akigomba anatukania mimba ya mke wake. Mwanamke akikasirika anatukania mimba. Na maana natamani nizae mtoto wako tu nimalizane nijiondoke. Mtoto anabaki hapo ndani. Na wote wanazaliwa wanakuja huku duniani. Hasa vurugu mechi ndio utaikuta kwenye hivi Afu aina nyingine ya watoto ni msichana kwa kujipendekeza kwake. Anaona akimbebea mimba huyu mwanaume atamuoa. Kama nafikiri natania, muulize msichana aliyekaa. Muulize kwa nini kazaa hafu hatunzwi, baba mtu hatunzi mtoto aliyemzaa. Na unakuja na naomba muombe mume wangu mimi atunze watoto. No, wewe ndio uliyemzalia. Kasoma kwenye Biblia. Wote ni watoto. Uliwahi kujiuliza mwanaume anayeoa mwanamke mjane? Yaani uliwahi kujiuliza mwanamume ambaye hajawahi kuwa na mke anaamua kuoa mwanamke mjane kumfanya kuwa mke wake pamoja na wale watoto? Uliwahi kujiuliza hao watoto? Na mimi nashindwa kuelewa kwa nini hivi wanaume hawana wanawake wengine mpaka wanaoa mjane mwenye watoto. Hautaweza kuitwa baba kwenye hiyo nyumba, kwa sababu baba wa hiyo nyumba anajulikana na baba wa huyo mke uliyemwoa wewe anajulikana. Itakuwa vigumu sana, itakuwa vigumu sana. Sasa ndiyo aina hii. Utamchukua mtoto kama hivi utampeleka shuleni, then uchawi tu, kwa sababu siku hizi watoto wanalisisha uchawi wadogo wadogo. Anachukua kama hivi, anachezea kama alivyomchezea huyu, karibu miguu sasa.
Mwenye hii miguu yupo UK sasa, Uingereza. Anapiga chuo. Kasimamisha tangu form 4 mpaka sasa. You can calculate. Unaweza ukaelewa. Sasa hii ni aina ya watoto ambao tunao huku duniani. Na ukute sasa kwenye makanisa haya tunafundishana habari ya hizi vitu. Ukute tunafundishana. Utakuta tu wachungaji wanazungumza tu, kanisa lile ndio haliendi mbinguni, walioko hapo wanaenda mbinguni. Kwa shetani, walioko wanaenda mbinguni. Kasome maandiko, Biblia inasema mtakuja kushangaa mpaka makahaba mtakuta wamekaa kwenye kiti mbinguni. Sio swala la kanisa lipi linampeleka mtu mbinguni. Ni swala la mtu ameamua kuchagua njia gani ya kupita kwenda mbinguni. Na maandiko yanasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, mengine hayapo kwako, yapo kwangu, lakini makao ya Mungu. Kwa kwenda mbinguni inawezekana nisipite kwenye kanisa la kwako, lakini ukanikuta nimevaa taji. Kwa usiniulize kwa nini nimevaa taji. Haleluya. Shikana ninaeleweka nachokisema. Ndio aina hii. Sasa okay, fikiri mtoto mdogo amerisishwa uchawi, anaenda form 1, form 2, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne. Ndio ipo darasani. Anakaa, anaishi na mtoto aliyerisishwa uchawi ambao anaenda kwa Lucifer, yani anapaa usiku, anaenda kwa shetani na kutana naye. Mtoto wako wewe atamshindaje mtu ambaye amekaa kiti kimoja na Lucifer? Anaongea na shetani. Mwanao tangu amekuwa Mkristo hajawahi kumuona hata Roho Mtakatifu yukoje, hata Yesu hajawahi kukutana naye. Haka katoto kapo darasa la 7 kamemuona shetani alivyo, kanaongea naye. Nani atakayemshinda mwenzie? Nyanyua sadaka yako. Nyanyua sadaka yako kwa kumheshimu Bwana. Baba, leo ni siku ya 4 ya kuwepo hapa Arusha, na kesho ndio tunamaliza. Tabakari matoleo haya kwa kila mmoja anayekwenda kunyosha sasa. Mungu, ninaomba jaribu mioyo ya watu wa Arusha. Najua wametoa sadaka sana, lakini naomba leo sadaka ikawe special kwa kila mtu na mtoto na lika, aliyepewa sadaka, aliyetoa na kokote likotoka. Kwa sababu liniambia leo unaanza kujishughulisha na chanzo kabla hujajishughulisha na sadaka yenyewe. Asante kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ukanyanyua sadaka. Naomba wagonjwa mwe wa kwanza kutoa sadaka, kwa sababu naanzia kwenu. Wakati kwa naendelea namaliza. Nikimaliza kwa nataka niombe. Unaona wagonjwa, mnaona nyinyi mpo wachache, waliobaki kwenye viti ni wengi. Na leo nataka nimguse kila mtu. Kwa hiyo tafadhali nikifika kwako ukikuwa ueleweki na kuruka. Sawa?
Shiloh International Ministries chini ya mhubiri wa kimataifa Nabii Frank Julius Kilawah inakuletea mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Tanga. Ni katika ukumbi wa Majestic Cinema mkabala na shule sekondari Old Tanga, kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5 2016 kutoka 11:01. Bado pigo moja ambalo adui yako akipigwa utakuwa huru. Ni mkutano wa siku 4, muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile ukimwi,
Wewe ni huyu ni nini?
HIV negative.
Ni HIV negative.
Nimepona.
Umekuwa na HIV kwa miaka mingapi?
Kama miaka 10.
Miaka 10.
Eh.
Jesus.
kisukari, kansa na wengine wengi. Mungu atawaponya. Usipange kukosa mkutano huu mkubwa wa kinabii ndani ya ukumbi wa Majestic Cinema mkabala na shule sekondari Old Tanga. Karibuni sana.
Unatutazama kupitia Shiloh Television au unatutazama kupitia Channel 10 au unatutazama kupitia Top Gospel TV, kokote kule uliko. Hii ni hali ambayo inawezekana ipo nyumbani kwako, Inawezekana ipo mahali kokote ambako wewe unatutazama sasa. Kinachofanyika hapa ndicho kitakachofanyika kwenye nyumba ya kwako. Imani ndio inayotuunganisha. Distance is not a barrier. Unaumwa nini mama? Yeah, mweke juu ya kiti. Mnyenyue. Mnyenyue. Mnyenyue akiwa kwenye kiti. Mweke pale. Pale. Angalia kwanza. Wangapi wanakiona hiki kidonda kwa hapa mbele? Kwa miaka mingapi?
Huu wa sita.
Kwa miaka 6.
Ndio.
Kinatoa wadudu.
Kinatoa maji mchana usiku usiku.
Kinatoa maji mchana usiku usaa.
Ndio.
Kinanuka.
Vibaya mno.
Umeolewa?
Mume wangu alikufa.
Alifariki mume wako.
Ndio.
Oh, pole.
Asante.
Alikufa lini?
Miaka 12 chini.
Miaka 12.
Ndio.
Alifia wapi?
Tunduma.
Alifia Tunduma.
Ndio.
Unamwamini Mungu niliye naye?
Amina.
Okay. Naomba gloves. Yes. Okay. Mama, kidonda chako ni nguvu ya giza. Sawa sawa.
Shukuru.
Ni nguvu ya giza. Kuna mtu alienda kuvua samaki kwenye ziwa Nyasa, akaja na zile samaki mpaka Kyela.
Amina.
Alipofika Kyela akategesha ile samaki chini. Ukawa unapita.
Amina.
Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3. Na mvua ilikuwa inapiga.
Amina.
Hii ni Kyela. Unakujua Kyela?
Ndio ninakoishi saizi.
Ndio unakoishi saizi.
Prophesy Major.
Sasa umekanyaga ule mfupa kwenye kisigino chako, ilikuwa ni ndala, kaingia kachoma.
Amina, nakumbuka. Nakumbuka.
Lile pepo likaingia likaanza kuexpand. Na hii ilikuwa ni kabla hata mume wako hajafa.
Then baadaye ndo mume wako akaja akafa.
Amen.
Sasa kinachotokea sasa ni kwamba kidonda kimoja kinazaa kidonda kingine. Ni kama vile mtu akimwagiwa maji. Unajua mtu akimwagiwa maji ya moto au akiungua na mafuta, ngozi inatutumu, kama inatutumuka.
Ndio.
Hivi ni Kiswahili sasa ni kututumuka au nimeshaharibu akili, ni kututumuka. Okay. Basi ngozi ikatutumuka. Nimekaa na wewe hapa, mfupa huu upo chini kela. Huyu mchawi ananiambia acha, usimuhudumie kwa sababu tunataka tumkomeshe. Amelinga. Na mama yake analinga sana na huyu mtoto. Analinga na huyu mtoto. Sasa nisikilize, kitakusaidia.
Asante Yesu.
Hauponi kesho.
Asante Yesu.
Utapona saa hizi. Utapona saa hizi. Na harufu inakata saa hizi. Na nakipatia masaa 24 hicho kidonda. 24/7 hours. Weka, weka. Weka, pitisha, yes. Magoti yako yarudi chini. Kaa, kaa, kaa. Kaa. Nitakunyenyua, usiwe na haraka ya kutembea. Tazunguka tuanja huu mkubwa. Father, in the name of Jesus, ugonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kidonda na kusemesha, kauka kuanzia sasa. Kauka kwa jina la Yesu aliye hai. Harufu kuanzia sasa ukakatike kwenye mwili wake. Ule upako wa mwanamke aliyemkamata Yesu na damu yake ikakatika muda ule ule. Ndiyo nguvu ile ile tunaitafuta sasa. Sahihi, miguu yake, kidonda chake kikakauke na maumivu yoyote yakafutike kuanzia sasa, katika jina bora kupita majina yote, yani jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Njoo hapa nilipo. Hey! Jesus. My God. Njoo huku mwanangu, njoo. Hey! Jesus, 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 Jesus. My God, my God. Wagonjwa mjaona mwenzenu anatembea. Chochote kilichokutesa kwa miaka yote, katika jina la Yesu Kristo, ikawe hai. Jesus. Unajisikiaje mwanangu? Njoo. Unaona kidonda kinakauka? Ona nyama ya nje. Nani alikiona hiki kidonda? Natoa watu watano. Angalia kidonda. Wote ambao mlikuwa mmekiona hiki kidonda kilivyokuwa kibichi, angalia kidonda kinakauka.
Walioko wamekengele kile na mwanzo. Niambie.
Kimekauka.
Kimekauka.
Kinapanda, eh?
Kimepanda.
Kinapanda.
Mwanangu, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Nyama inarudi ya huku na ya huku. Jesus, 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 Jesus. Chochote ambacho kimekutesa kwa miaka yote na saa hizi tunavyozungumza, muda huu tunavyokisema, katika jina la Yesu aliye hai, Mungu anyoshe kidole chake. Unaumwa nini mama?
Kama sukari na kizunguzungu kwenye kichwa mpaka.
Okay, sijaombea sukari tangu nafika hapa eh? Wenye sukari wote simameni. Madamu una sukari simama. Mtaenda kupima pale sasa hivi. Wanaopanda mtajikuta imeshuka. Inayoshuka nyanyuka. Ouch! The name of Jesus. Wenye sukari wote simameni. Baba, katika jina la Yesu, sukari inayoshuka naipandisha mpaka namba 5, na sukari inayopanda naishusha mpaka namba 5. Sasa kama umekuja na picha ya mtu ambaye umesimama naye na sukari, please uwe na namba yake, kwa sababu nitataka umpigie simu saizi umwelekeze aende akapime kule aliko. Kumbuka mimi ni mtumishi ambaye nataka vitu kwa vitendo, sitaki vitu kwa imani. Sawa sawa. Imani ninayo, madhihirisho ni haya matendo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sukari na kuamuru kwenye picha hiyo, kwenye damu yaliyosimama hapa, unapanda shuka namba 5, unashuka rudi namba 5 juu. Kuanzia sasa na hata milele, hiyo sukari isipate nafasi tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nenda pale, watu wote wenye sukari pale mwisho, usikae kwenye kiti, beba vitu vyako, nenda pale. Una HIV, simama. Una HIV, simama ulipokaa. Una HIV, please stand up. Tayari wenye HIV imesimama? Kama una mtu unaye yupo hapa, unamwakilisha mgonjwa mwenye HIV nyumbani, simama. Una ndugu ni mgonjwa na HIV kokote kule aliko, just stand up. Lakini mpigie simu baada ya mimi kuomba. Kokote kule aliko saizi, mwambie akapime. Usiniambie omba mpaka niende nyumbani. Saizi ninavyozungumza, madamu mmesimama kwa ajili yake. Ukimaliza mwambie aende akapime hospitali yoyote kokote kule aliko, na umwambie apime, kwa sababu HIV sio kansa, itaenda Ulaya ikachunguzwe, hamna. Na mwambie apime, akujibu sasa hivi na akutumie message, niione message iliyoingizwa kwako. Sawa sawa. Na akikupigia, njoo kwanza kwangu nipokee. Wewe usipokee, usiongee naye. Nataka mimi nipokee, utapokea mbele yangu na kuwekea na mic, nisikie na kuambia nini. Sawa sawa. Simama kama huyo mtu unasimama kwa ajili yake, mtu mwenye HIV kokote kule aliko. Sijajua kama mnaelewa imani ambayo Mungu ameweka kwangu ni kubwa. Kwa hiyo unaposimama hapo sasa usema atapona kweli, atapona kweli, atapona kweli. Ukijiona kama hatapona, please leave us alone. Leave us alone. Hatuwezi kutembea mwendo mmoja na wewe. Baba, uishivyo wewe ni Mungu uponyaye. Leo ni siku ya pili tangu umefufuka jana. Wakati jiwe lililokushikilia ndani ya kaburi limekaa pembeni. Na sisi wanao, Paulo amesema usingefufuka, wokovu wetu ni bure. Kama wewe ulifufuliwa kwenye kaburi na ukatuambia yale uliyofanya wewe na sisi tutayafanya na makubwa kuliko uliyoyafanya wewe sisi tutayafanya. HIV, hili ni jina la Yesu Kristo, ni kubwa kuliko jina lolote chini ya jua. Ndivyo maandiko yanavyoniambia. Eza ni hapa au ni kwa yule aliyoko nyumbani, kitandani, hospitalini au mahali kokote kule aliko. Roho Mtakatifu, Ndiye unayetunza roho za watu. Ninaamuru nguvu ya uzima kwenye picha kwa huyo aliyesimama kwa niaba ya huyo mtu na kwa wale walioko mahali hapa ambao Bwana wana HIV. Hiyo damu, dakika ya kutunza HIV zilishakwisha. Sasa ni dakika za kutunza uzima na afya. Ninaamuru HIV toweka kwa hiyo damu, kwa jina la Yesu aliye hai. Toweka kwenye hiyo damu, kwa huyo aliyoko mahali hapa na yule aliyoko kule nyumbani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakupukutisha na kukuondoa kwenye hiyo damu, sawa sawa na uzima alionao Yesu Kristo. Alivyosema kwenye Yohana 10, amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ule uzima wa Yohana 10 ukaingia kwenye hiyo mifupa na hiyo damu. Na katika jina bora la Yesu Kristo nimeomba, amen. Walioko hapa kapime pale, walioko nyumbani elekeza ukapime kwao. Mliosimama kwa niaba yao, please mtumie message huyo mtu, mwelekeze kapime. Mlioko hapa nendeni pale mkapime. Mlioko hapa nendeni kule mkapime. Walioko nyumbani naomba muwaelekeze waende hospitali. Kuna watu wengine wamenitumia message hawakupima hapa, walipima mtaani wakapona. Wako wapi wale watu ambao mlienda kupima mtaani na mkakuta mmepona? Kwa sababu ya muda ulikuwa umeenda.
Naitwa Raheli Wilfred.
Unaitwa
Raheli Wilfred.
Lael Wilfred.
Ndio.
Uliombewa lini HIV?
Niliombewa siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi.
Ndio.
Ukaenda kupima hospitali gani?
Ndio. Nimepima maabara iko hapo soko kuu.
Soko Kuu. Inaitwaje hiyo maabara?
Sifahamu jina.
Huifahamu jina?
Hapana.
Hawakukupa cheti?
Walinipa, alichukua mhudumu.
Mhudumu aliyechukua hii certificate huyu yuko wapi? Na alichukua certificate ya kwako, yeye ndo alikuwa anaumwa? Yuko wapi hiyo certificate ya huyu? Yukoje huyu mhudumu? Taja tu sura nazijua.
Ni nesi.
Imepinda imenyoka.
Ni nesi. Ni daktari alikuwa kule nyuma.
Ah, ni madaktari wa kule nyuma.
Ndio.
Ah, okay. Nikajua ni hao wengine. Ikaweje?
Nikaambiwa ni mzima.
Ukaambiwa HIV imekwisha.
Ndio.
Hiyo inaitwaje hiyo? Hiyo nini? Inaitwaje? Inaitwa? Inaitwa highway.
Sawa mtumishi.
Ah, wewe sio sawa, mimi sijasema, nanukuu huko. Sio kasema ni unabii unatoa, hii na nimenukuu huko, amesema highway. Ndio naenda kupima hapo.
Ndio.
Mama alikuwa anajua wewe una HIV?
Ndio nafahamu.
Yupo hapa?
Ndio.
Mama anaitwa
Anaitwa Mama Godi au Priscilla Andrea.
Mama Goliati.
Mama Godi
Hebu muite mwenye sini nikakosea.
anakuja tayari.
Wewe ndo Mama Goliath? Godi.
Ndio.
Ah, okay. Njoo huku, njoo. Mama, ilikuwaje?
Ilikuwa kama miaka miwili mitatu huko nyuma, mtoto alienda chuoni, akatoka chuoni akaenda akapata kazi ya kufundisha shuleni. Alivyokuwa mwalimu, alivyofundishwa akapelekwa, akapandishwa cheo, akafanywa headmaster. Kuanzia headmaster hapo ndio mtoto
Ah, wewe ni headmaster.
Headmistress.
Headmistress.
Ndio. But kwa sasa si.
Wow. Una headmistress. So head stress.
Ana.
Okay, headmistress. Right?
ndio hapo mtoto alipopandishwa tu cheo hapo mtoto ndio akaanza akaumwa hapo hapo mpaka mwishoni nikamwambia naomba uache hiyo kazi. Ndio akanisikia akaanza akaacha hiyo kazi. Baadaye akaniambia mama, naomba niende tena chuoni. Nikamwambia nenda chuoni, lakini kuanzia hapo mtoto hajawa mzima tena, ni ugonjwa kila mahali, ni yani mpaka nikakosa amani. Mpaka juzi miezi mitatu hapa nyuma ndio akaenda kupima. Akaniambia ngoja nikapime afya yangu. Akaenda akapima, akaambiwa umeathirika. Alivyoambiwa hivyo akanipigia simu akiwa chuoni. Nikaikataa, nikamwambia wewe ni mzima. Basi tukaendelea hivyo hivyo, ndio mtoto akawa akakata tamaa kabisa chuoni, akaniambia sina sababu tena ya kusoma. Nikamwambia endelea soma kwa sababu Mungu ana haja na maisha yako. Basi nilivyoanza kumwambia hivyo, baadaye juzi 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 tu kabla hajafunga chuo, ndiye akaniambia mama, sasa imefika mwisho, ninakufa. Akaniandikia message na vitu vyake vya ndani vilivyoko kule kwenye chumba chake,
Iko wapi message?
nimeshaifuta, ilikuwa kwenye simu.
Wewe unayo kwenye simu yako?
Nimebadilisha.
Okay, ehe.
Basi hapo ndio nilivyo nikamwambia naomba usikate tamaa kwa sababu Yesu wetu yupo bado anaweza. Basi kuanzia siku hiyo ndio akaondoka kule akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akarudi Dar, akakaa Dar wiki moja ndio akarudi hapa nyumbani. Ndio akaja akakufuatilia kwanza kule Dar, akaambiwa sijui haupo, umeondoka, umesafiri. Basi ndio akarudi Arusha, ndio tukaja tukasikia mkutano huko hapa, ndio akaniambia mama twende kwenye mkutano, nikamwambia twende. Ndio siku ile ya Jumamosi uliposimama ukasema wenye HIV simama, akasimama. Nakumbuka alisimama, tulikuwa na wadada fulani pale nyuma, wale wadada wakacheka, lakini akasimama. Saa hiyo ulivyomwambia akapime, basi ndio foleni ikawa kubwa, ikawa usiku. Baadaye akaniambia mama, nimeombewa hapa, naomba nikamhakikishe Mungu. Nikamwambia twende kwa sababu wewe ni mzima. Tulipofika mahali pale, alivyopima tu dokta akamwambia wewe ni mzima. Ndio
Ulienda naye wewe mwenyewe hospitalini kwenda kuhakikisha kwamba is it true or not.
nilienda naye kumhakikisha Yesu. Ndio.
Ulijisikiaje baada ya
Yaani kweli nilianza kumshangilia Yesu hapo hospitalini, sijui watu walinionaje.
watakuwa walikuwa na kichaa?
Lakini mimi nilimshangilia Yesu.
Lakini unajua kichaa hanaga aibu eh?
Ndio. Ndio.
Njoo mwanangu. Unajisikiaje sasa?
Najisikia furaha sana.
Unajisikia vizuri.
Ndio.
Na unajihisi upo huru sasa.
Kabisa.
Wow. Ukasimama ukaenda ukapima.
Ndio.
Na ulikuwa umeshaandika wosia kwamba wewe sasa ni wakufa, so on so forth.
Ndio.
Kwa kazi uliacha.
Kazi niliacha.
Sasa hizi unafanya nini?
Nipo chuo kikuu Iringa.
Upo chuo kikuu Iringa, Iringa University.
Ndio. Ndio.
Unachukua nini? Degree ya nini?
Human Resources Management.
Human Resource Management.
Ndio.
Kwa hiyo utatumanage sisi wote.
Tumaini. Wote ila sio Yesu.
Wote ila sio Yesu.
Ndio.
Amen. Nimefurahi sana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya muujiza wa mama huyu. Mfanyaji ni wewe. Mimi Frank ni chombo tu. Heshima, utukufu ni za kwako. Na wafanye watu wajue sio mimi ninayefanya, ni wewe, ili wakutukuze wewe uliye hai. Katika jina bora la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana. Kwa umechumbiwa?
Hapana.
Hujachumbiwa?
Bado.
Jamani, kijana ambaye yupo hapa. Barikiwe sana.
Shiloh International Ministries chini ya mhubiri wa kimataifa Nabii Frank Julius Kilawah inakuletea mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Tanga. Ni katika ukumbi wa Majestic Cinema mkabala na shule sekondari Old Tanga, kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5 2016 kutoka 11 moja. Bado pigo moja ambalo adui yako akipigwa utakuwa huru. Ni mkutano wa siku 4, muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile ukimwi,
Wewe ni huyu ni nini?
HIV negative.
Ni HIV negative. Umekuwa na HIV kwa miaka mingapi?
Kama miaka 10.
Miaka 10.
Eh.
Jesus.
kisukari, kansa na wengine wengi. Mungu atawaponya. Usipange kukosa mkutano huu mkubwa wa kinabii ndani ya ukumbi wa Majestic Cinema mkabala na shule ya sekondari Old Tanga. Karibuni sana.
Mama wewe nini? Amen. Wow, ndio wewe nilikuombea jana. Simama, simama. Nilikuotesha tumbo eh? Tena nimeshakumbuka, umenikumbusha. Wangapi walikuwepo jana wakati nasema huyu mama aende moja kwa moja?
Wangapi walikuwepo jana wakati nasema mama aende kizazi kikaote? Umeona ultrasound hii hapa? Kizazi kimerudi, mirija imerudi, anasubiria mimba kwa mume. Wangapi mmeng'olewa vizazi? Hebu wanawake wote ambao mmeng'olewa vizazi pandeni. Sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi. Weka mikono kwenye matumbo yenu. Mungu unayeishi, nalibariki jina lako kwa sababu ya kina mama hao. Hakuna kwako linaloshindikana. Yote yanawezekana. Kizazi na kurudisha. Kizazi ninakurudisha. Ninakuumba kwa upya. Ingia sasa. Ingia sasa. Ingia sasa. Ingia sasa. Ingia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kizazi na kutengeneza kwa upya. Uende ukabebe mimba na kuiwezesha familia hiyo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mirija iliyokatwa, iliyoondolewa, na iweka tena pipe nyingine ya kupitisha mirija hiyo katika jina la Yesu. Mama, hebu dada. Ulienda kununua nguo ya ndani. Ulienda kununua nguo ya ndani.
Ndiyo.
Ilikuwa ni Ijumaa.
Ndiyo.
Ilikuwa ni siku ya wapendanao. Ulipovaa nguo mpya, ulipoifikisha kwenye kiuno, uliona kama kuna kitu kinazunguka kama vile nyoka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Then ukaona mkono wako wa kushoto kwenye mrija kuna kitu kama kimechoma, kama kichomi.
Ndiyo.
Kikachoma kikaenda mpaka upande wa kifua. Nipo kwenye hili duka. Hili duka ni la shetani ambalo linauza nguo za ndani. Hey, in the name of Jesus, out! Out in the name of Jesus. Wakati naomba kwa huyu mama, Mungu amenipeleka kwenye hilo duka ambalo linauza nguo za ndani kwa ajili ya kuchukua vizazi vya watu. Chochote ambacho unacho ni mali ya shetani na kimekuja kwa ajili ya kukuharibu, kikaharibu aliyekitengeneza katika jina la Yesu. In the name of mighty Jesus, I decree, I declare. Amen. Nyenyulie huyu mama, nyenyulie huyu mama. Mama, wewe usubiri kesho. Naomba mwenyekiti, kwa mwenyekiti. Naomba uondoke na huyu mama saizi. Nenda kwenye mahali popote anapopima ultrasound muda huu. Mirija imeshakaa. Nenda naye. Nenda naye. Wewe umetokea umesema Manyoni. Wewe ni daktari. Unganika na mwenyekiti. Unganika na mwenyekiti. Nenda saizi. Siondoke hapa mpaka umerudi. Watu utakwenda kuona mrija waliokuwa imetoa imekaa. Mume wako yupo hapa?
Nyumbani, lakini yeye mwenyewe ndio kaniambia jana, nimemwambia akaniambia, mke wangu, naomba uamke asubuhi sana uwahi huko ukafanye huo ultrasound. Nikamwambia ndio, akaniambia hata nikamwambia umeambiwa usichangie hata shilingi 10, baba atatoa pesa.
Ukafanye huo ultrasound.
Na mimi kweli nilivyoenda kule, ule baba dokta akawa anaanza kunizungusha zungusha, nikamwambia fanya kazi hii, ni mtumishi amesema. Maana yake.
Hey! Kama kizazi kilichotolewa, kizazi kilichotolewa hiki hapa kimerudi. Mungu akumbuke fedha zilizoondolewa kwenye maisha ya kwako zikaote sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hey! Hebu inawezekanaje? Wewe ni mwanaume, najua una mke au hujaoa?
Nimeoa.
Una
Nipo na mke wangu.
Mlete tumjue. Mke wako.
Mama, naomba uje hapa.
Unamuitaga mama? Mama?
Mke wangu naomba uje hapa, ningeshukuru.
Ah, okay. Maana kuna mtu anaweza kalala na mama yake sasa. Unajua ndio hii ya kujifanya watu wana hekima. Mama njoo. So mama huyu ni mke wako. Mwite apate heshima yake. Hakuna mwanamke yote anayejiandaa kuwa mama kwa mume wake. Anajiandaa kuwa mke kwa nani? Kwa mume wake. Si ndio eh? Watoto ndio wamuite mama. We muite darling, huh? Sweet ocean. Oh, sweet carpet. Ah, na wadada wanapendwa haya majina. Sweet we mbona umejificha kule vipi? Ni mke mdogo? Kaa hapa bwana. Kaeni sale sale hapa. Naweka. Ah, we ulikosa wafupi? Kaenda kujichagulia ukoo wa Yohana eh? Uliona wapi tumbo lililong'olewa linaota?
Sijaona mtumishi wa Mungu.
Wewe uliona wapi tumbo lililong'olewa linaota?
Sijaona mtumishi.
Baba, naamini kabisa hivi ulivyo umeona mengi. Niambie, uliona wapi kizazi kilichong'olewa kinaota?
Sijawahi kuona maisha yangu na uzee wangu huu kabisa.
Hujawahi kuona. Na usee wako. Sasa tukisubiri kutoka kwenye usee ukienda kwenye uzee ndio itakuwa nzuri zaidi.
Ndio. Ndio sawa.
Naona shangaa
Hata mimi naona maajabu kabisa.
kabisa. Tangu umefika hapa.
Toka nimekuja,
Umeingia lini wewe?
toka mwanzoni mpaka leo sijawahi kungoja, na kuja tu kila leo.
Kuja hapa.
Ndio.
Tangu umekuja unaona ni maajabu tu.
Maajabu ya Mungu hata isemekani kabisa.
Hayawezi kuhadisika.
Kabisa.
Sasa leo hili ndo ajabu lingine, kizazi kilichong'olewa kimeota.
Ni kitu ajabu.
Mume wako anafanya kazi gani? Yuko wapi sasa hizi?
Yuko kwenye msiba, ameenda kumzika shemeji yake.
Ah, yupo kule.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hii mimba inaingia kesho, kesho kutwa.
Naamini Shilo wangu yupo kwenye hili tu.
Unaamini Shilo wako yupo kwenye hili tumbo?
Ndio.
Weka hii. Kama kuna mwanamke hujazaa, hujawahi kubeba mimba. Hujawahi kubeba mimba na wewe ni mwanamke. Simama ulipokaa. Kama wewe ni mwanamke hujawahi kuconceive, simama, njoo. Naomba asha kule nyuma mkae. Na wala mimi hapo sitaomba, nimeacha tu malaika wanafanya kazi yake. Kwa mimi nakaa. Mtakwenda kuona ile eneo hapa tulishaliombea. Utakwenda kuona nguvu ya Mungu inavyopita humo kwenye miguu ya watu, kwenye vichwa, kwenye matumbo. Tumbo sikia. Tumbo sikia sasa. Tumbo. Tumbo. Uchafu wote ambao ulikuwa unakaa kwako sasa hivi ninauamrisha. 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 Uchafu kwenye mirija. Uchafu kwenye mirija kwa jina la Yesu aliye hai. Uchafu kwenye mirija kwa jina la Yesu. Uchafu wa kwenye mirija, uchafu, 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 uchafu ulio kwenye mirija, ulio kwenye mirija, ulio kwenye mirija, mirija iliyofungwa miaka miwili, miaka mitatu, nyoka unayekaa ndani mwake, nyoka unayekaa ndani mwake, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nyoka toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nyoka na kusemesha, na kusemesha, na kusemesha, na kusemesha. Zawadi aliyepewa kwenye send off iliyomfunga tumbo lake asizae, zawadi aliyopewa kwenye send off, zawadi aliyopewa kwenye send off imemfunga tumbo lake. Out, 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 out. In the name of Jesus. Kuna mtu ambaye amepewa zawadi kwenye send off, amekuja ni grass, amepewa amenywea maji. Kwa jina la Yesu aliye hai, Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuamuru tumbo, ninakuamuru tumbo, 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 tumbo. Uliyefunga miaka 3 asizae, miaka 4 asizae, miaka 5 asizae, kwenye vibuyu, kwenye makaburi, kwenye njia panda, kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo mnaweza naye usiku, mapepo mnaweza naye usiku, mapepo mnaweza naye usiku, mapepo unaweza naye usiku, pepo unaweza naye usiku, pepo unayefanya naye mapenzi usiku, kwa jina la Yesu aliye hai, pepo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pepo unayefanya naye mapenzi usiku, kwa jina la Yesu Kristo, pepo unayefanya naye mapenzi usiku, pepo unayefanya naye mapenzi usiku. Nafungua tumbo hilo sasa, tumbo la kufisha watoto tumboni, wanaofia tumboni, wanaozaliwa wanakaa siku 2 wanakufa, mwezi mmoja wanakufa, miezi mitatu wanakufa. Out! Out! In the name of Jesus. Period aliyofunga, kizazi ambacho kimeondolewa, kizazi kilichopinduliwa hakijakaa sawa sawa, uchafu unaotoka sehemu ya mwili wake, kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Achia tumbo lake, achia tumbo lake. Ninakuamrisha tumbo, utakwenda kubeba mimba leo ya mume wake. Ninakuamrisha tumbo na kwenda kubeba mimba kwa mume wake leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ah! Ah! Nakushukuru Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa mimba ambayo leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 hapa Arusha. Kwa hiyo tarehe kama ya leo mwakani, kina mama hawa wataisogelea madhabahu wakiwa na watoto watatu watatu, katika jina lipitalo majina yote chini ya jua, jina la Yesu Kristo lililo bora, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, wa Nazareth aliye hai, wa Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Out in the name of Jesus. Come out. Nyinyu, nyinyu, nyinyu. Sela. Sela. Who are you? Who are you? Out. Nyenyua, nyenyua, mlete hapo. Out. Nani amekuja na wewe? Ni nani yako? Eh?
Dadangu.
Ni dadako. Wa dadako wangapi kuzaliwa?
Dadangu nakaa naye kwa baba mdogo.
Kwa baba mdogo. Unakujua Babati?
Ndio, ndo tulikotokea.
Ndio mlikotokea.
Ndio.
Wameingiza uzi, alianika nguo ya ndani nje. Kwa hiyo huyo aliyekuja kafunga, akavuta ule uzi akaweka.
Baba,
Kwa hiyo amekuja amekaa hapo.
saidie baba.
Ouch! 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 Eh?
Saidie.
In the name of Jesus. Amen. You are free.
Shiloh International Ministries chini ya mhubiri wa kimataifa Nabii Frank Julius Kilawah inakuletea mkutano mkubwa wa kinabii katika mkoa wa Tanga. Ni katika ukumbi wa Majestic Cinema mkabala na shule sekondari Old Tanga, kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5 2016, kutoka 11 moja. Bado pigo moja ambalo adui yako akipigwa utakuwa huru. Ni mkutano wa siku 4, muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Walete wagonjwa mbalimbali kama vile ukimwi,
Wewe ni huyu ni nini?
HIV negative.
Ni HIV negative. Umekuwa na HIV kwa miaka mingapi?
Kama miaka 10.
Miaka 10.
Eh.
Jesus.
kisukari, kansa na wengine wengi. Mungu atawaponya. Usipange kukosa mkutano huu mkubwa wa kinabii ndani ya ukumbi wa Majestic Cinema mkabala na shule ya sekondari Old Tanga. Karibuni sana.
Huyu ni HIV negative.
Ni HIV negative.
Ndio.
Umepona saizi.
Ndio.
Ni yeye na mwanae? Eh?
Mtoto amepima, mimi bado majibu yangu na nasubiri.
Mwanao kapona ni negative.
Amepona, kapona, ndio.
Ubarikiwe sana. Barikiwe. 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 Nyanyua, nyanyua. Nyanyua. Eh? Nani kamwambia aje huku? Ah, utakuwa ni wewe hapo. Hukutaka wapi? Ah! Out! In the name of Jesus. Come out!
No.
Come out. Who are you? Speak. Who are you? Who are you? See?
Kwake.
Eh?
Mwache aende kwake.
Wewe ndo uende kwenu.
Nani?
Wewe.
Na wewe.
Na mimi niende kwetu. Mapepo haya bwana. Out! In the name of Jesus. Achia tumbo lake. Achia tumbo. Achia tumbo.
Usiongee.
Achia tumbo.
Usiongee.
Achia tumbo. Achia tumbo.
Sasa.
Achia tumbo.
Sitaki azae.
Hutaki azae.
Sitaki.
Nani amekuja na huyu? Nani kaja na huyu?
Sitaki.
Nani kaja na huyu? Nani kaja na huyu? Nani kaja na huyu? Eh? Nani kaja na? Si anakuja tu, kwani kuna shida gani? Shida ni nini? Si ndio upo kazini, kwani si ni kazi mojawapo? Eh? Ni nani yako mama?
Kazi mwenzangu.
Ni mfanyakazi mwenzio?
Mapepo yanajua. Ah. Lakini afadhali tunakuwa tunaelewa kinachoendelea. No, huyu mama lazima azae. Na lazima azae watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Frankie, wa pili anaitwa Abi, wa tatu Rebecca. In the name of Jesus, now on, I free you. I free you. I free you. In the name of Jesus. Out. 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 In the name of Jesus. Achia tumbo. Achia tumbo. Nilikuwa nazungumza habari ya glass ya send off, glass ya nini? This one.
No. No. Acha usiongee. Usiongee na kuomba. Usiseme. Sitaki. Mimi sitaki. Mimi nampenda mwanaume wangu.
Andaa mbegu yako. Andaa mbegu yako. Kama una mbegu iandae, nitaita kwa line hapa. Ukiona udongo wako. Out! Nizungumze kwa nyinyi wadada mnaoolewa. Hii tabia kujipaka mawanja, umekaa pale mbele utafikiri mjusi, unaelewa? Hujui hata watu wengine wanaokuja hapo kama wanafurahia wewe kuolewa. Si kila mtu anayefurahia wewe ulivyo. Ili ujue kwamba watu hawafurahii, angalia maadui ulionao. Wote wanaenda kinyume na maisha kwako, manake wewe ni bora kuliko wao. Na ndio maana wana fight. Naweka mkono leo. Wewe andaa mbegu yako. Naweka mkono kwa kila mmoja leo. Mkono huu ukikugusa leo huu, ukikugusa leo huu, you'll never be the same forever and ever and ever and ever in the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Nyanyua mikono yako juu kabisa, juu kabisa. Kokote kule uliko nyanyua mikono yako juu. Ripa samandalabasi. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Sema na mimi maneno haya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako. Ninaliinua jina lako. Katika jina la Yesu. Amen. Amezitupa pete? Kazivua pete? Rafiki yake njoo chukua pete. Rafiki yake wa huyu yuko wapi? Eh? Usiziogope. Sasa wewe umevaa mkanda wa taifa uogope bwana. Nini mama?
HIV negative.
Ni HIV negative.
Ndio.
Ha. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mwatu.
Unaitwa?
Mwatumu.
Matupu.
Mwatumu.
Ah, hivyo hivyo ninavyoita wewe. Ubarikiwe sana. Sukari ni ngapi?
6.
Eh?
4.6.
4.6.
Ndio.
Shiloh International Ministries ni huduma ya kinabii inayoongozwa na nabii wa kimataifa Frank Julius Kilawah. Huduma hii inapatikana Tanga mjini, mtaa wa Mkwakwani, inatazamana na shule ya sekondari Old Tanga katika ukumbi wa Majestic Cinema. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika namba zifuatazo: 0756450674 au 0782911515 na 0718848419. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kupitia akaunti zifuatazo: Facebook Prophet Frank Julius Kilawah au Shiloh International Ministries, au unaweza angalia katika YouTube Shiloh International TV. Ratiba kwa wageni wote wanaotokea ndani na nje ya nchi. Ijumaa ni siku ya uponyaji na miujiza. Walete wagonjwa wote wenye ukimwi.
Huyu nini?
Ni HIV? Eh? Majibu ni negative. Jesus. Kwa hiyo kabeba mimba ukijua wewe ni HIV. My God. Na leo ndio umepima. Eh? And you are free. Unajisikiaje?
Mungu nimefurahi sana.
Eh?
Kansa, kisukari, waliopooza na magonjwa yote yaliyoshindikana, wote wataombewa na kupokea uponyaji wao. Jumamosi ni siku ya maombi ya fedha na uchumi kwa wafanyabiashara, walioajiriwa na wenye mpango wa kufanya biashara. Na Jumapili ni siku ya mafundisho ya Biblia, neno. Pia Nabii Frenki atakutana na wageni wote, mnakaribishwa.